Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunahudumia vizuri wastaafu wetu. Wametumikia taifa letu kwa weledi, wamefanya kazi nzuri sana katika kuifikisha nchi yetu mahali ilipo. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba wanapoondoka haki zao wanazipata bila usumbufu, kama ambavyo wao walikuwa wanalitumikia taifa lao kwa moyo. Hilo ndio lengo la wizara yetu pamoja na mifuko ambayo inasimamia wastaafu. Lengo letu kwa kweli ni kuhakikisha tunatoa huduma iliyo bora kwa wastaafu bila usumbufu wowote, kuwahudumia kwa wakati na kwa kiwango ambacho kinatakiwa kwa mujibu wa sheria na kanuni ambazo zinaongoza mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo naamini kupitia kikao hiki ambacho tunakutana na wastaafu, mtu anajieleza moja moja, na tuko na wataalamu ambao system yetu ipo. Bahati nzuri mambo yetu yote ni kidijitali. Mtu akija akitaja tu namba yake tunamuona kwenye kompyuta, tunaona alipata nini, alifanya nini. Kwa hiyo zipo changamoto ambazo tunaamini kwamba kupitia vikao hivi tutazitatua moja kwa moja, lakini pia kupitia kikao hiki tutaendelea kujifunza ili tuweze kutatua kero zao. Kwa hiyo hiyo swala la kusikiliza si hiari, ni maelekezo Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kila mara amekuwa akitusisitiza viongozi kutoka na kusikiliza kero. Wao wenyewe viongozi wanaona kwamba kumbe inatusaidia kuweza kujua matatizo na kuondoa hata usumbufu. Barua zinakuwa nyingi ofisini kwa vitu ambavyo tunaweza tukatoa elimu. Kwa hiyo yale masuala ambayo yanahusiana na elimu, tutaimarisha utoaji wa elimu kwa umma ili watu wawe na uelewa na wasiwe na hisia. Najua wakati mwingine mtu anaweza akawa anasononeka, anaona kama nimetumikia taifa, nimedhulumiwa haki yangu, kumbe alichokipata ndicho anachostahili. Kwa hiyo baada ya hili zoezi kama nilivyosema, ndio tunaweza tukawa na dira, kwa sababu ndio tumelianza, lakini ni jukumu na ni wajibu wa kila mtumishi wa umma kuacha milango wazi, kusikiliza changamoto na kuzipatia ufumbuzi.
Mimi nimefurahi sana kwa siku ya leo, nimeweza kupata nafasi ya kuuliza maswali yangu ambayo nilikuwa nayo na ambayo nilikuwa sielewi, na nimeeleweshwa na ninaamini yatakuwa solved muda mfupi sana.
Kilichoniletea hapa mimi nilihisi nimepunjwa mafao yangu ya kustaafu, lakini baada ya maelezo kupewa, nimeona kwamba kile kiasi ambacho kwa ninastahili kulipwa nimelipwa sawa sawa, na nimeshukuru na nimetoka nikiwa nimeridhika na kero yangu imeisha.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.